Watu 9 wameaga dunia baada ya basi walimokuwa wakisafiria kutumbukia ndani ya Mbagathi kwenye barabara ya Ushirika katika mpaka wa Kajiado na Karen eneo la Nairobi. Watu 19 walijeruhiwa katika ajali hiyo na kukimbizwa katika hospitali tofauti katika kaunti za Kajiado na Nairobi. Kama anavyoripoti Ben Kirui, basi hilo linaripotiwa kuwa katika hali mbovu na aliyekuwa kwenye usukani si dereva halisi wa basi hilo.
Mwendo wa saa 4 asubuhi ya Jumamosi, maisha ya watu 9 yalikatizwa ghafla kwenye barabara hii ya Ushirika eneo la Karen, kaunti ya Nairobi. Basi hilo linalomilikiwa na Naboka Sacco linaripotiwa kukata breki lilipokuwa likikwea mlima na kurudi nyuma kabla ya kutumbukia katika mto Mbagathi. Watu 6 walifariki papo hapo, wengine watatu wakiaga dunia wakipokea matibabu. Watu 19 walipata majeraha.
Kipanda saa ikifika hapa kwa mto ikipanda ikiruka ile bumps kulikuwa tu vizuri. Kwenda hivi sijui dereva alienda ku nini kupiga river kai kupiga reverse hivi. Kupiga reverse mara ya kwanza ikaroll kuroll hivi, huyo makanga akaniambia wewe ife utadedi.
Dereva ni mmoja wa wale waliofariki papo hapo kwenye ajali hii. Anaripotiwa kuwa siye dereva halali wa basi hilo ambalo lilikuwa limebeba abiria kupita kiasi kulingana na manusura na walioshuhudia.
But ilikuwa imejaa sana. Ilikuwa imejaa mpaka kwa mlango. Sasa nilikuwa na huko kwa mlango, mimi ndio nilikuwa wa mwisho. Kuna mama alikuwa na mtoto tukamshukisha tukiwa huko juu.
Sisi tuko na nurseries hapa karibu, kwa hivyo hiyo gari ilikuwa imetupita tukifanya kazi, tulikuwa tushafika. Sasa venye hiyo basi ilipita kupanda tu kwa mlima, hata hakuna basi ingine ilikuwa imepita nyuma yake, ndio tukasikia mgurumo.
Aidha, wakazi wamelalamikia ukaidi wa maafisa wa trafiki ambao wamewalaumu kwa kupokea hongo kila wakati kutoka kwa madereva wanaovunja sheria za trafiki.
Hiyo gari ilikuwa imejaa mpaka kwa mlango. Traffic wamechukua pesa pale kwa kona. Mimi nikifuata na pikipiki. Wamechukua pesa, hiyo gari inakuja inaanguka hapa. Hata traffic wamekuja hapa, watu wamewarudisha huko.
Kitu ambacho kinatuumiza sana, kuna maafisa wa trafiki ambao huchukua hongo kila wakati gari zinapopita shilingi 50 au shilingi 100. Alafu watu tunabebwa kama si wanadamu, tunabebwa kama viazi, magunia ya viazi. Hiyo jambo inatuumiza.
Na kama kuna hiyo allegation kwamba officers wanachukua hongo, wanafunga macho ndio wasikamate zile magari zinavunja sheria, tutachunguza na kama kuna ukweli tutachukua hatua.
Basi hilo lilikuwa linatoka eneo la Gataka kuelekea jijini Nairobi. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.